Kahawia, basi akifanya dua itakuwa ahlan. Ila mimi niseme kitu kimoja tu. Tulipokuwa darasani wakati anaacha darsa Sheikh Amir Tajo Zanzibar na kumwachia mjukuu wake Amir Tajo pia Saghir, ambaye pia alikuja kuwa kadhi Zanzibar, Amir Tajo Saghir yule. Wakati anamwachia ile darsa pale msikitini, ilikuwa ni darsa kubwa, sisi tunarithiwa. Alimwambia, najua Sheikh kwa sauti yake ndogo sana, mwenyewe Sheikh Hassan bin Amir yule, sema babu, nakuachia darsa, darsa itakuwa na mtihani hii, ili upate kushinda katika darsa hii ni ikhlasi. Ukifanya kwa ikhlasi, basi Allah utakuja kuona atakachokuja kukufanyia. Na wallahi mpaka mie natoka Zanzibar narudi Dar es Salaam, msikiti wa kualimisha darsa Sheikh Amir Tajo alioirithi kutoka kwa Sheikh Amir Tajo, ambaye pale palikuwa na darsa Sheikh Hassan ibn Amir Shirazi, babu yake mwenyewe Amir Tajo mwenyewe babu, sababu yeye ni mjukuu wa Sheikh Hassan ibn Amir
Sheikh Taji mkubwa.
mkubwa, ni mjukuu wa Sheikh Hassan ibn Amir, mjukuu kabisa. Barabara zilikuwa zikifungwa kwa darsa ile inapoingia, msikiti hautoshi, msikiti mkubwa kwa Alim Shabab, kufungwa barabara. Na mimi nikuombe ndugu yangu, kama umepewa wadhifa, hata kama sio wa kuitwa shekhe wa Kigoma nzima, muda wamekupa wadhifa wa ismu shekhe, usiangalie umbile lako mnene au mwembamba, mrefu ama mfupi, mzee ama kijana, basi watu wamekutunukia hiyo. Yale maneno ya Imamu Shafi tunayaacha, tunatakiwa tuyajue, lakini tuyajue tunayaacha. Alqabu mansibi fi ghairi mawdhihi kalhirri yahki intifakhan surat al-asadi. Imam Shafi anasema haya majina tunayopeana ya vyeo yanaweza yakawa sawasawa na paka ambaye akikasirika anajitutumua aonekane na yeye simba, lakini kumbe paka tu. Sasa kuja wakati mwingine tukikosa ikhlasi, nilichokuwa nataka kusema ni neno ikhlasi, nishike ikhlasi. Tukikosa ikhlasi tukashika neno shekhe waitwa shekhe ukajitutumua, basi itakuja kuwa tabu. Lakini ukishika ikhlasi, hata watu wakitaka kupambana na wewe, basi maana yake inakuwa wanapiga kichwa mkuki, na mtu akipiga kichwa mkuki anaumia nani? Weka kwenye ikhlasi, fanya kazi zako kwa ikhlasi, usiadaike na sifa za watu kukuita sijui una elimu. Wengine wanaweza wakakuvalisha kichwa wakakwambia yule kuliko hata babu yake Sheikh Alfani, huyu zaidi kwa elimu.
Naam.
Maanake ilifika wakati sisi tuko darasani ilikuwa inavuma ile Zanzibar, huyu Sheikh Amir Tajo mdogo elimu yake imemzidi Sheikh Amir Tajo mwenyewe, kwamba huyu ni zaidi. Sasa ukikosa ikhlasi unasema wale walisoma kizamani. Sasa uko weka kwenye ikhlasi tu. Wallahi ukishika jahazi ya ikhlasi utafanikiwa. Jahazi hii ndio ambayo tumefeli nayo sisi vijana wa leo. Na ukikosa ikhlasi ukisema utatukana. Ukiwa na ikhlasi ukisema utamshukuru Mungu. Si unanielewa? Ukikosa ikhlasi ukisema, ukishambuliwa utatukana. Ukiwa na ikhlasi ukisema utamshukuru Mungu. Babangu alikuwa ananiambia moto na moto hauzimani, moto huzimwa na maji. Ikiwa Sheikh Abubakari anakushambulia na wewe ukimjibu ukimshambulia ndio moto, lakini akikushambulia wewe mshukuru Mungu, muombe dua kama Mtume alivyofanya, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Tunavuka, tutaweza kufanya kazi waliofanya wazee. Mimi Kigoma ndio mara ya kwanza, yaani nina hamu, pamoja na nimechoka, nina hamu niwe nimekaa tu natembea na hiyo na Kigoma, lakini naambiwa kuna maeneo Kigoma hii wazee wamepiga marufuku, sijui ni wapi, marufuku kuingia gesti, kwa sababu gesti ni sababu ya kukithiri kwa maasi. Wazee hao babu zako nasikia wamefanya hayo, ndio hii
Ni Ujiji. Hapana, huko Kigoma. Hapa ndio makao ya mkoa.
Imejaa magesi. Ujiji.
Mkoa sasa kuna mji wa Ujiji, ndiko huko Maujiji itakosoma.
Kwa hiyo natakiwa na sisi
Na ndiko huko mtakuwazuru mabwana wakubwa huko kwenye mji wenyewe wa Ujiji rasmi.
tufanye waliofanya wazee wetu, lakini Allah Allah, ndugu yangu, Sana pambana na nafsi yako, jihadi ya nafsi, ikhlas. Kuna utajiri wa mali na utajiri wa nafsi, kuna umaskini wa mali na umaskini wa nafsi. Bora uwe maskini wa mali lakini uwe tajiri wa nafsi. Alaikum anfusakum la yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum. Ukishinda nafsi yako, mtu atakayetaka kuja kukuvuruga hana atakacho, hawezi kukutikisa, atakukuta ni rajulan mushayyadan. Kwa hiyo nakuomba sana, shika ikhlas. Na asili ya cheo, hakuna cheo kikakosa mitihani. Wanasema wenyewe watu wa adabu, walikulli hayatin hawaiqu, kila aina ya maisha yana changamoto. Ukiwa daktari kuna changamoto kwenye udaktari, ukiwa mwalimu kuna changamoto katika ualimu, ukiwa shekhe kuna changamoto katika ushehe. Usije ukadhani kuna maisha basi, chukulia hata mume, mko umemuoa kwa furaha zote, lakini kuna uchangamoto wa kuwa mume. Siku umerudi una nguvu zako, una hamu hasa ya kuongea na mkeo, ukifika yeye ndo kanuna, shuka mpaka kichwani, unachoka, imekuwa kamua tu, kwa sababu mwanamke kama hakununa bila sababu sio mwanamke, mwanaume huyo.
Sallu ala nabi.
Moja katika sifa za mwanamke ni kutokea siku akanuna bila sababu yote. Wewe kama mwanamke ukiona mwaka mzima hajatokea siku akanuna bila sababu, jua hujaoa bado. Umechukua mwanaume, tafuta mwanamke. Ndio maana inna kaidakuna ili sitakutokea siku tu kanuna, kanuna.
Adhim.
Mke wangu nini basi tu naoma au nimechoka tu. Ndio umenuna. Basi ile ni changamoto sana. Kwa hiyo inshallah katika nafasi kuna hawaiki zake, kuna changamoto zake, kuna mambo yake. Inshallah Mwenyezi Mungu atakuamirisha.
Amin ya Rabbi.
Na naamini shekhe atakuombea dua ya dhahiri na atakuombea dua ya siri.
Amin ya Rabbi.
Inshallah shekhe, mfanyie dua na kama unalo la kumwambia.
Yanatosha. Yanatosha, alhamdulillah.
Na tuombee na sisi sote.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. نعم. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. أكلنا طعامكم الأبرار. وسلط عليكم ملائكة الأخيار. وذكركم الله في من عنده. اللهم أكرم من أكرمنا.
Allahumma amin.
واسق من سقانا.
Amin.
وأطعم من أطعمنا.
Amin ya Rabb.
اللهم احفظ أهل هذا البيت.
Ya Rabb ya Rabb.
احفظ لهم إيمانهم. احفظ لهم أولادهم. واحفظنا واحفظ جميع المسلمين. اللهم يا ميسر يسر، ويا منور نور، يا مفرج فرج، ويا مسهل سهل، سهل أموره بجاه سيدنا محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
يسر أموره بجاه سيدنا محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
نور قلبه بجاه سيدنا محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
احفظه بجاه سيدنا محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم كما جمعتنا اليوم في هذا المكان اجمعنا مع نبينا محمد في الجنة، واسقنا من حوض نبيك المصطفى صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة مريئة لا نقطع بعدها أبدا.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى بالحوائج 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 وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله.